Live. Okay, this particular live imekuwa interesting because so nilipofanya live jana siku take note ya content disclosure, and then hapa nimesoma disclaimer kwamba if I don't mention kwamba na promote something ama I am talking about a business before niingie kwa live, inaweza kuwa suppressed. So imebidi niseme kwamba I am at least promoting something or talking about the platform yenye tulibuild kusaidia wanabiashara kurun na kumanage biashara zao wakitumia DhubSME.com. But this particular live ya leo haiko mostly, sitataka ifocus mostly on hii mambo ya kutumia DhubSME.com kurun biashara zenu. Nataka mostly ifocus on you, biashara zenye mnafanya. So kama you have any business, you can share it with us. Unaweza comment, unaweza share biashara zako ziko located where na what your business mainly deals in. Na tukifanya hivyo, kuna possibility kwamba some of the viewers wa this particular channel watakuwa able kupata your products, watakuwa able kujua what you deal in, watakuwa able kujua ni products gani ziko associated with you, na who knows, they may be just what you need to make the revenue catch up with your expenses this past month. My name is Moses. I'm the founder of DhubSME.com, platform yenye tulibuild kusaidia wanabiashara kurun na kumanage their businesses right from their phones. So kama uko na swali lolote lenye lina relate to DhubSME.com, unaweza share it with us, unaweza share it with us and then tutakuwa able, tutaangalia vile tunaweza iaddress bila any issues. Thank you, Pascal, for joining. Pascal, do you have maybe something business related yenye unaweza taka kuuliza? Swali lenye ni business related unataka kuuliza ama biashara zenye una deal nazo? Pascal, uko na biashara una deal nazo ama anything yenye una deal nayo yenye unataka to share with the rest of the people, unaweza share it with us and then tuta mention it. So ukitype kwa chat nitakuwa able kui mention it out aloud, ili who knows, unaweza pata your next customer from the chats. Welcome Dorcas. Dorcas, uko na biashara uko nazo ama welcome Dorcas. Kuna Sara pia ametujoin, Lilian Onyango pia ametujoin. Kama mko na biashara zenye mnataka tuzimention, mnaweza share it with us. Just send us a message and then tuta share it with the rest of the people. Pia ametujoin pale. Pia ametujoin pale. So ametujoin pale. Okay. Nasikia kwamba naona ati audio haifiki, but mnanisikia by the way? Mnanisikia? Dorcas na Knight, mnanisikia? Penye mko mnanisikia Dorcas? Unanisikia? Wayside Furniture. Where is Wayside Furniture located, by the way? Where is it located? Okay. Asante Dorcas. Asante kwa kutuambia hivyo. Uko by the way na biashara zenye unataka tuzi mention? Okay. Dorcas from Vihiga.
Karibu, karibu tena sana kwa this live. Ni biashara gani hizo, Dorcas? Salon, okay. Salon Dorcas. So ni Vihiga upande gani? Ni Vihiga upande gani? Ni Vihiga upande gani? Dorcas, Vihiga upande gani? Vihiga upande gani? Vihiga upande gani? Mbale Market. So Dorcas akona salon pale Vihiga Mbale Market. So kama unataka kusukwa ukiprepare for Christmas, unajua wakati wa Christmas unafaa kuensure kwamba uko in your Sunday best, na kwa wanadada wenzetu, kama uko na the best Sunday best yenye unafaa kuwa nayo in this particular period ni kuensure kwamba nywele yako imetengenezwa vizuri. Na Dorcas anatuambia pale kwamba atarepresent, atakusaidia ukuwe ready for Christmas. Ukienda pale Vihiga Mbale Market, Dorcas so atakusaidia ukae ukuwe ready for the birth of Christ. Dorcas Mbale Market, shout out to you Dorcas. Shout out to you na biashara zako, keep it up. Nafurahi sana kuona kwamba kuna wanabiashara kwa this particular platform wenye wanajaribu kuensure kwamba biashara zao zinajulikana, tunazispread, zinajulikana hiyo. Dorcas, unaweza share anything related to your business na what you do kiasi? Unaweza share anything, something to do biashara na hivyo. Najaribu kuangalia Vihiga. So kama uko live pia unaweza ambia marafiki zako watu join. Mostly tunaangalia mambo ya biashara. Kama uko na biashara na unataka zikuwe mentioned, unaweza share it with us and then tutazi mention to the rest of the people. So Dorcas, asante sana. So hiyo salon, wale ambao wako Vihiga karibu na Mbale Market, mwangalie Dorcas ili mkuwe prepared for the Christmas celebrations. Tumwangalie Dorcas, tutengeneze nywele zetu. Kwa wale ambao maybe Dorcas, huwa una deal pia na dreadlocks ama ni mostly ladies? So Brayo Osuna, kama uko na biashara pia unaweza mention biashara zako in a chat. Brian Osuna, kama uko na biashara pia unaweza mention them in the chat. And then when this particular nini ikiisha, bado tutakuwa tuna post this video kwa the rest of the people, so zile zenye tumemention utakuwa able kupata maybe more customers from wale ambao watapata nafasi ya kuwatch the live baadaye. Sawa sawa, so, sawa, na washukuru sana kila mmoja wenu ambaye anatujoin live today. Dorcas pale akona na saloni yake pale, saloni yake Murwa pale Vihiga Mbale Market. So Dorcas anatuambia kwamba anauza nywele, Anaunda kila kitu pia. Okay. Kuna something ni acha tuone kama tunaweza fanya ikuwe poa because kuna some issues. Kuna some issues with our live. So kuna some issues na live. Okay, acha tu tuone kama tunaweza ianzisha tena. Dorcas anauza pale nywele, anauza kila kitu mpaka za wanaume, so check them out. Let us see whether we can resolve hii issue yenye tuna face at the moment because our live iko na some issues. Let us try and see whether we can resolve it before tukuje tena live. Okay.